Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Picha linaanza usiku wa Ijumaa ya tarehe 21 Juni 2025 ndani ya kambi ya jeshi la The Whiteman Air Force Base iliyopo Missouri, Marekani. Wahuni 14 wanajiandaa na mission ya siri, Operation Nyundo ya Usiku, The Operation Midnight Hammer. Baada ya kujikoki vya kutosha, wanaingia wawili wawili kwenye kila chombo. Ndege saba aina ya B2 Stealth Bombers, kila mmoja na vijana wawili na maparachichi mawili ya kurekebisha tabia, zinapaa kuingia anga la bahari ya Pacific kuitafuta Iran. Hii ni safari inayochukua saa 18 kufika eneo la tukio. Unajua Marekani walivyozitengeneza hizi ndege za kivita B2 Spirit, original designer wake aliwaza kutengeneza mabawa ya ndege yasiyo na kiwiliwili wala mkia kama ndege nyingine, na ukizicheki sura yake ni kama mabawa yanayopaa. Hizi ndege ni kama mizimu ya angani, hazionekani kwenye rada kwa sababu injini zake zimefichwa kwa ndani sana, na kwa nje bodi yake ni maalum inaonyonya mionzi ya rada badala ya kugonga na kurudi. Kwa hiyo rada haiwezi kuilock position yake kirahisi. Moja inauzwa hadi dola bilioni 2. Kibongobongo hapa tunaongelea trilioni 5.2. Marekani au USA ndiyo nchi pekee duniani yenye ndege za B2 Spirit. Zinatengenezwa na kampuni ya Northrop Grumman na jumla zipo 21 tu tangu 1990. Moja ilipata ajali 2028 kwenye kambi ya Guam na nyingine 20 zimebaki hadi leo. Wakati wa operesheni hii ilibidi baadhi ya ndege kuruka kuelekea kambi ya Guam USA ili kuwapoteza maboya wananchi waliokuwa wanazifuatilia hizi ndege kwa lengo la kuziposti online. Utajiuliza sasa, ndege zisizoonekana kwa rada zilikuwa zinaonekanaje na wananchi wa kawaida online? Well, kuna kitu wanaita ADS-B, Automatic Dependent Surveillance Broadcast. Hii ni system inayotumika na ndege za kiraia na baadhi ya kijeshi ambazo hazina mission ya siri. Ndege huwasha ADS-B ambayo huonyesha location, speed, height kwa kila satellite na towers. Ni kama wewe unavyoweka location on kwenye simu yako au ukaamua kuizima. Kuna apps kama Flight Radar 24 ADS-B Exchange huonyesha hizi data live. So jeshi la Marekani ilibidi kutumia huu mfumo kuwadanganya watu kuhusu wapi zilipo B2 Spirit. Mjadala ukawa zile zilizoenda Guam, kumbe kuna nyingine saba zimezima location zinaelekea eneo la tukio. Ni kama mizimu ya angani na zinakula mafuta kama jini. Matanki yake sio makubwa kwa sababu kazi yake ni kubeba vitu vizito kama mabomu ya nyuklia na yale ya kushambulia chini ya ardhi wanaita bunkers buster bomb. Kwa sababu hiyo huongezewa mafuta juu kwa juu angani, wanaita aerial refueling. Kuna ndege maalum za kubeba wese kama KC-135 au KC-10 Extender. Hizi nazo zina wahuni wanazirusha maelfu ya kilomita angani zikiwa juu ya Pacific Ocean. Usiku wa manane kwenye giza zito, wanapewa code maalum kuhakikisha B2 inapata mafuta angani kuendelea na safari. Wapenda movie za action, unaweza kuona process hii kwenye movie kama Stealth ya 2005 au Broken Arrow ya 1996. Kuna zile moments za tension, pilot akiwa na sekunde chache kuunganishwa na bomba la mafuta katikati ya anga na halitakiwi kosa. Makosa kidogo tu ndege zote mbili zinaanguka. Ni mission moja hivi ya kishujaa sana kwa vijana wanaoifanya. Kwa Marekani ninavyofahamu, miaka 25 kutoka sasa wanaweza kuruhusiwa kuandika vitabu au kufanya interviews kuelezea maunyade ya wahusika kwenye mission kama hii ambayo ina utata mkubwa kidiplomasia duniani. Nikupe mambo muhimu kuhusu sites hizi tatu za Iran na kwa nini zimelengwa na Israel. Tuanze na Fordow. Hiki kipo ndani ya mlima. Jamaa walichimba kwenye mlima mita 80 mpaka 90 ambayo ni kama futi 260 mpaka 300 chini ya ardhi. Wakaweka mashine za centrifuge. Hii mashine ndo yenye teknolojia ya kurutubisha uranium. Kwenye episodi yetu kuhusu nyuklia na silaha za nyuklia tulikuelezea process yote inayofanyika. Waligundua kile kinachofahamika kama nuclear fission, kwamba ukichukua aina fulani ya atom iliyopo kwenye madini ya uranium ukakutanisha na neutron, zinagawanyika mara mbili na kuzalisha nishati fulani kubwa.
Chain reaction ni kama kuchukua wanaume rijali ambao ndo neutron na wanawake piskali ambao ndo atom za uranium, then uwaweke sehemu moja miaka yote, uwawekee malazi, chakula na mavazi. Subiri miezi 9 mbeleni unipe majibu. Wanachukua aina fulani ya kiini, yani nuclear, inaitwa isotope 235 inayopatikana kwenye uranium. Inapasuka, inanyonya neutron, na ikipasuka ina create nishati, na hiyo nishati inakuwa na neutron nyingine ambazo zinasambana kupasua nyingine na kuzaa kile nilichokuelezea kama chain reaction, ambayo inaleta sasa nishati kiwango kikubwa. Nishati hii ni ya mionzi, yani radiation, ambayo ni sumu kwa binadamu. Ina tofauti na umeme, hii ni hatari kuliko. Lengo la kuchimba hii mitambo chini ya milima ni kuepuka kushambuliwa na wenye wivu kama Netanyahu, na pili, kuhimili majanga ya asili kama tetemeko. Hata sasa wataalamu wa vilipuzi wanabisha endapo shambulizi la Marekani limeweza kutoboa huu mwamba.
Three sources tell CNN that according to an early U.S. intelligence assessment, the U.S. military strikes on three of Iran's nuclear facilities last weekend did not destroy the core components of the country's nuclear program and likely only set it back a few months.
That's right. So this is an assessment that actually is out from the Defense Intelligence Agency. That is the Pentagon's intelligence arm.
Wataalamu wa Irani walichagua hili eneo na walidesign kusurvive situations zote ngumu. Kwanza kijiolojia, lina miamba mitatu imeunda layer tatu za juu za huu mlima: limestone, dolomite, basalt. Hii miamba ni migumu kuliko zege la kawaida, wanaita granite. Aina ya miamba hii kwa Tanzania ipo Iringa, Mbeya na Dodoma. Ujenzi wa Fordow ulilenga kuiga handaki za Marekani na USSR zilizopo kwenye milima ya granite kama Cheyenne Mountain USA, ambako ndo NORAD ilipo, North America Aerospace Defense Command, kwa Kiswahili Kamandi ya Ulinzi wa Anga ya Amerika ya Kaskazini. Juu ya ardhi hii eneo linalindwa masaa 24 na lipo sehemu ambayo haifikiki kirahisi. Huwezi kusema ulipotea njia ukajikuta Fordow. Utarushwa kichurachura hadi utaje Netanyahu kakutuma uchunguze nini. Kuna kambi ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, kwa kizungu Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC. Kwenye episodi yetu kuhusu Iran tulikuelezea kuhusu hili jeshi kwamba ni tofauti kabisa na jeshi la wananchi wa Iran. Kwa hiyo jeshi la Iran lilikuwa sehemu ya kikundi kilichoshiriki katika mapinduzi ya 1953 dhidi ya Mossadegh. Itafute hii documentary Operation Ajax aka Coup d'Etat of 28 Mordad. So Uncle Ayatollah akaona sio kweli, hawauni hili sio wa kuwaamini. Akaamua kuunda jeshi lake chemba lenye wafuasi wa kidini Islamic Revolutionary Guards. Nadhani umelisikia sana hili jina la jeshi maalum la Iran. Ni tofauti kabisa na jeshi la wananchi la Iran. Hawa ndio viongozi wake huwindwa na kuuawa mara nyingi na maadui zao kama USA na Israel. Nadhani tuliwahi kukuletea kwenye episode zetu za nyuma.
Qasem Soleimani had been the number one foe of the US in the Middle East for many years.
Soleimani's hands were drenched in both American and Iranian blood. He should have been terminated long ago.
Hadi sasa Israeli na Marekani wanalenga miundombinu iliyopo chini ya IRGC tu na sio jeshi la wananchi wa Iran. Mtambo wa pili kati ya iliyodondoshewa kitu chenye ncha kali ni Natanz. Hii ni kama kiwanda kikuu cha kuzalisha uranium iliyorutubishwa. Kwa maneno mengine, kama Fordow ni store room ya uranium, basi Natanz ndio kiwanda cha kuzalisha hiyo uranium, kuitoa kwenye yellow cake, kuigeuza gesi na nishati kwa matumizi mbalimbali kama umeme wa viwanda na kadhalika. Kwa hiyo technically hiki ni kiwanda cha umeme kama vya TANESCO, lakini hawatumii maji wala gesi, wanatumia uranium. Wako na mashine kibao, lakini chache sana ndo zipo chini ya ardhi. Sehemu kubwa ya majengo yake yapo juu ya ardhi, ni kipo mashambani. Kiwanda cha tatu ni Isfahan. Hiki tuseme ndo gereji yao. Hapa hakuna nyuklia wala uranium. Ni gereji kama gereji nyingine za mitambo na kipo mjini kabisa maeneo ya viwanda kama unavyoona Mikocheni Dar es Salaam. Hapa wanatengeneza spare parts, yani zile sehemu za mashine za centrifuge. Marekani walilipua hii gereji, maana bila hiki kiwanda mashine nyingine haziwezi kufanya kazi.
Marekani pekee ndiyo yenye mitambo ya kurekebisha tabia za maandaki kama haya. Wanaita CBU-57 MOP. Hiyo MOP ni kifupi cha Massive Ordnance Penetrator. Ni madude ambayo moja lina uzito wa tani 13, yani kilo 13,000, ambalo hakuna ndege duniani inaweza kuyabeba zaidi ya hizi 20 za USA, na hata zenyewe zina uwezo wa kubeba mawili tu kwa pamoja. Kwa mujibu wa majaribio yake, likidondoshwa toka hewani kabla ya kulipuka, lina akti kama mshale, linatoboa kwanza ardhi urefu wa mita 18 ambao ni sawa na futi 60 kwenye miamba ya kawaida. Kama ni ardhi ya kawaida, linafika hadi mita 60 ambao ni futi 200, kisha linalipuka na kusambaratisha chochote eneo hilo. Utakumbuka Israel iliyatumia haya kuwaua viongozi wa Hezbollah. Yapo ya saizi tofauti kutegemea nature ya operation, lakini yanaitwa bunker busters. Kipengele kipo kwenye miamba ya granite kama ulipo mtambo wa Fordow. Bomu hili kwa ripoti za majaribio yake zinaonyesha linaweza kutoboa mita 3 mpaka 4 tu kabla ya kulipuka. Matumaini ya Trump na Netanyahu ni kwamba popote lilipofika, mtikisiko uliosababishwa na GBU-57 utakuwa umetikisa mifumo ya ndani ya viwanda hivyo na kuharibu uwezo wake wa kufanya kazi.
If you look at the before and the after picture, everything above is burned black. I believe it was total obliteration. I believe they didn't have a chance to get anything out because we acted fast.
Kitaalam, sometimes utahitaji zaidi ya bomu moja kupiga eneo moja ili kuchimba zaidi, lakini inashindikana kwa sababu bomu la kwanza likisha hit na kusambaratisha mwamba husika linatengeneza chenga chenga ambazo hujaa eneo lililolipuliwa. So ukipiga tena kinatokea kile wanachokiita.
Rubble dribble au rubble bouncing.
Ndiyo maana kwenye migodi wakishalipua baruti hufuata shughuli ya kuondoa mchanga wa mlipuko kwanza, ili mlipuko unaofuata uzame ndani zaidi. Hii ndiyo sababu baadhi ya wataalamu waizimishe wanaamini Israel na USA watakuwa wamefanikiwa kuharibu miundombinu muhimu ya kiwanda, mfano sehemu ya kuingia, ventilators na kadhalika. Lakini hakuna namna ambayo mashambulio haya yamemaliza kabisa uwezo wa Irani kwenye nyuklia. Baada ya hili tukio, nadhani umesikia na kuona mengi yaliyojiri ikiwemo Irani kurudisha mashambulizi. Hebu tuangalie hili saga kinaga ubaga. Tumefikaje hapa? Israel inatoa wapi kiburi? Irani ni kubwa mara 74 kwa ardhi na mara 9 kwa idadi ya watu. Lakini Israel ina tech, nuclear na backing ya Marekani. Hii connection ya USA na Israel inatoa wapi nguvu hii? Hili mbwata USA iliyolishwa na Israel ni ya Tanga au Sumbawanga? Makinika nasi.
Picha linaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Jeffrey Sachs ni nguli wa uchumi kutoka Marekani, ana experience kubwa mno. Amekuwa mshauri wa nchi nyingi duniani kuhusu maendeleo na kupambana na umaskini zikiwemo Afrika na Russia. Amefanya kazi na Umoja wa Mataifa na sasa profesa wa Chuo Kikuu cha Columbia. Akizungumzia hili sakata, anaturudisha nyuma wakati Netanyahu aliingia madarakani kwa mara ya kwanza 1996. Anashinda kuwa waziri mkuu wa Israel. Huyu mwamba hajawahi kutaka amani, anataka ushindi. Tatizo ni kwamba what is ushindi? Tatizo ni kwamba what is ushindi kwake? Mfano ni mgogoro wa Syria. Ban Ki-moon wa South Korea aliyeiongoza UN kama katibu mkuu wa 2007 mpaka 2016 aliwahi kumtuma mtangulizi wake Kofi Annan, raia wa Ghana, kusuluhisha mgogoro wa Syria, na Kofi alimwambia walikubaliana kuacha vita na kukaa mezani. Ghafla mjumbe kutoka USA akakataa akisema sharti kuu ni Bashar al-Assad aondoke madarakani kesho yake asubuhi, bila hivyo hakuna makubaliano. Kofi Annan akagundua na twanga maji kwenye kinu, akaondoka. Kilichofuata ni miaka kadhaa ya mateso, vifo na majeraha yasiyofutika Syria. Kwenye episodi zetu za nyuma tulikuelezea kwamba chama cha Netanyahu kilikuwa hakiamini kwenye ushikaji tena na Palestina. Hoja yao ilikuwa kuna mashambulizi ya kushtukiza ya mara kwa mara kutoka kwa vikundi vya majirani zao Palestina, na yakitokea Israel huwa inawazamia ndichi, mijegeje na mabomu. Miezi kadhaa mauaji yanatokea, viongozi wa kikundi wanauawa.
Wengine wanapata kiki duniani, then kila mmoja anarudi home pakitulia. Zile serikali za Gaza ni Hamas na West Bank zinajipanga tena kwa kutumia misaada wanayopewa na Iran na mingine ya Umoja wa Mataifa. Wanajichimbia maandaki, wanapiga tena tukio. Netanyahu anaona huu ni ufala. Chama cha Netanyahu wakaja na wanachokiita solution ya kudumu inayofahamika kama Clean Break, inayomaanisha kuivunja serikali yote ya Palestina, kisha wananchi wa Palestina na Waisraeli wanaishi kama wananchi wa nchi moja iitwayo Israel. Asiyetaka akatafute pa kuishi. Ukumbuke Palestina na Israeli yote ni majina yaliyokuja baadaye. Kama ulifuatilia episodi yetu kuhusu Israeli na Palestina, tulikwambia enzi za Bible Waarabu hawakujulikana kama Waarabu. Hili jina lilikuja baadaye likimaanisha jumla ya makabila mbalimbali yanayoishi maeneo ya jangwani kama Waismailia wanaotoka kwa Ismaili mtoto wa Ibrahim, Wamidiani na kadhalika. Baadhi ya haya makabila walikuja hadi Jerusalem na maeneo ya karibu na kuishi pamoja na Wayahudi ambao walikuwa wenyeji. Kwa hiyo wote wameishi pale miaka mingi kabla ya Ukristo na Uislamu. Tulikwambia eneo lote hili lilikuwa linatawaliwa na empires mbalimbali kama eneo moja, ila miji na makabila mbalimbali. Hawa Wamedian na makabila mengine ya jangwani yalikuja kufahamika kama Waarabu. Walihamia Palestina kwa wingi zaidi wakati wa utawala wa Arab Empire kutoka maeneo kama Misri, Syria na kadhalika. Na kwa sababu wao hawakuwa wakorofi kwa serikali, walishuhudia wenzao Wayahudi wakipitia kichapo na kusambaratishwa kwa mahekalu yao na wengine kuuzwa utumwani Ulaya na Iraq ili kukomesha utundulisu wao. Hapa ndo namba ya Waarabu ilizidi kupanda hadi kutengeneza taifa lao la Palestina na Wayahudi ikawa kama inashuka. Vizazi vya wale walioondolewaga na kusambaza Ulaya na kadhalika kwa sababu ya utundulisu wao ndivyo vilikuja kuleta vurugu lote tunaloliona kwa kile walichokiita, kama tulivyokuelezea kwenye episodi yetu.
Zionism.
Wenn es dem internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit der Sieg des Judentums,
Endapo taasisi za kimataifa za fedha ndani na nje ya Ulaya zitafanikiwa kuwatumbukiza watu wa dunia kwenye vita nyingine, matokeo yake hayatakuwa tena Bolshevization, mfumo wa kiutawala uliowapendelea wa Soviet miaka 1920 na kuwanufaisha Wayahudi, bali itakuwa maangamizi kwa Wayahudi waliopo Ulaya.
Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa.
Mwisho wa kunukuu. Waliokimbia walielekea mashariki mwa Ulaya ambapo ni Russian Empire. Hapo hawakupokelewa na wengi waliuawa na tawala za Russia. Kufikia 1850 Wayahudi walianza kutoka Ulaya na kwenda Marekani, yani USA, na magharibi mwa Ulaya walipoona ni salama au afadhali kidogo kwa mbali.
Kidogo afadhali kidogo, mara nkulu kidogo kwa mbali, kwa mbali sana.
Ni mtiririko huu wa mauaji ndio ulifanya Wayahudi waliokimbia na waliobaki Ulaya mashariki na magharibi wakaanzisha kile kilichoitwa Zionism. What is Zionism? Zionism ilikuwa kampeni ya kuwatafutia Wayahudi wanaouawa kote duniani taifa lao moja, Zion, yani Sayuni, niliyokuambia ni jina la Jerusalem kwenye Agano la Kale aka Tanakh. Fast forward, wakati Netanyahu anaingia madarakani, alisaidiwa na washauri wa karibu ambao leo wapo kwenye nafasi nyeti ndani ya serikali ya Marekani. Nikupe mfano, Trump ana binti yake anaitwa Ivanka. Mume wa Ivanka anaitwa Jared Kushner. Huyu mwamba ambaye ni mkwe wa Trump anatokea familia ambayo Benjamin Netanyahu alikuwa anafikia kila akija Marekani. Kuna siku moja Jared ilibidi alale sebleni ili kumpisha mgeni wa mshua wake. Uncle Benja Netanyahu alale chumbani kwake. This is how close wapo. Jamani, mshikaji close pia wa King Salman wa Saudi Arabia. Kwenye awamu ya kwanza ya Trump tulikwambia alimteua huyu mkwe wake kushughulikia mzozo wa Israel na Palestina. Hii ni moja ya connection ya undugu personal iliyopo kati ya Marekani na Israeli. Kuna kitu wanaita IAPAC, IPAC, American Israel Public Affairs Committee. Hii ni taasisi inayoogopeka na Marekani yoyote mwenye ushawishi. Wanasema unaruhusiwa kumkosoa yoyote USA akiwemo rais wa nchi na mkuu wa majeshi, lakini usithubutu kuigusa IPAC. Ni kama genge la mabwana wakubwa wa Marekani wanaowakilisha maslahi ya Israeli kwenye siasa za Marekani.
Hizi kamati za fitna zipo kibao, wanaita power lobbies. Zipo duniani kote hadi Afrika kwenye level za taasisi hadi nchi. Tofauti yake ni kwamba nchi nyingine zipo kisheria wakati kwingine haziruhusiwi kisheria. Afrika ina lobbies sio za kawaida kama magharibi. Huku unakuta ni makundi ya watu wenye ushawishi mkubwa wa fedha, siasa na hata dini wanaoendesha mabadiliko ya serikali nyuma ya pazia. Sometimes lobby zinazofanyika kwa siri huwa ni hatari kwa demokrasia. Lobby moja kali inaweza kusimamisha mswada wa bunge, kumdhibiti rais au kushusha hadhi ya taifa lingine bila hata kupiga kura. Marekani haya makundi yapo kisheria na AIPAC ndio lobby kubwa zaidi Marekani. Wanafikia wanachama 100,000 na wote ni mabilionea wanaofadhili michongo ya serikali na wanasiasa. Mbali na hivyo, kuna makundi ya kidini kama Christian for Israel ambayo ina wanachama milioni 7 na wote sera zao ni kulobi USA kuwa mshikaji wa Israel kwenye shida na raha. Wana mifuko mbalimbali ya ufadhili wa kampeni za uchaguzi, maendeleo ya jamii, biashara na kadhalika, ambayo huwapa wale wanaokubaliana na sera zao. Hata hivyo, haimaanishi wote wanahusika na matukio ya Israeli ya sasa, ila na kuonyesha kwa nini Israel ina ushawishi mkubwa ndani ya siasa za Marekani. Ni vitu kama hivi.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, tunapata vitu vingi sana. Madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi, yani nakupeni hongera sana.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi. Tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo.